254.
Kenya. It's about to get kiss. Mwah.
Nimekuwa nikisema hapa couple ya Bahati na mkewe Diana Marua ndio couple ambayo inajua jinsi ya kujiposition sana kwa kuzungumziwa na hata kwa kufuatiliwa zaidi kutokana na aina ya maisha ambayo wamechagua kuyaishi wawili hao kutokea nchini Kenya. Bahati amekuja na wimbo wake mpya unaitwa The One na amemshirikisha mke wake Diana Marua, licha kwamba mrembo huyu kupitia hii kazi hajaimba, lakini ametokea kama video vixen kupitia video and dedication kutoka kwa Bahati kwenda kwa mama watoto wake huyu. Na kukoleza moto zaidi, Bahati hajataka vitu vingi humu. Umeonekana wao wawili tu, yani Bahati pamoja na mke wake Diana Marua. Si mara kwanza kwa Bahati na Diana Marua kuonekana kwenye kazi kwa pamoja kama hivi za kimuziki, kwani kazi zingine ambazo wamepia pamoja ni kazi ambayo inaitwa Wataachana Tu pamoja na Sweet Darling.
254.
Kenya. It's about to get kiss. Mwah.
B Classic ametangaza kuacha muziki kutokana na Kenya kutokumpa support kwenye muziki wake. Msanii huyu alishare video hii kwenye ukurasa wake wa Instagram ikimuonesha akiwa garage akieleza sababu za kuacha muziki, na kisha kwenye caption akaandika hivi: nimeamua kuacha muziki kutokana na mawazo ya game, hakuna support kutoka kwa mashabiki nchini Kenya. Sikuwahi kufikiria kabisa kama ningefanya hivi, kuacha kitu ambacho nakipenda. Ile situation imeniforce. Kwa wale mashabiki mliokuwa mkinipenda, samanini sana, labda mbeleni mambo yatabadilika, ila kwa sasa nipo kwenye maisha yangu haya mapya ya garage. Wengi wameshangazwa sana na hili wakisema kwamba huenda hii ni boost ya muziki wake na kwamba anatengeneza tension kwa kazi zake zingine. Mtizame hapa.
Classic, shida ni nini bana?
Ah, ndugu yangu mimi nimeona tu nirudi garage, maana unajua ndio kazi yangu nilianza nayo. Maana nimeona muziki wa Kenya hataki kunisupport sawa, hataki show love, unajua. Nafanya ngoma kali lakini hataki kuingia hata trending, niko tu. Maana ni bora nirudi tu zangu garage. Niendelee na maisha yangu ya kawaida bro ya siku zote. Napiga sana garage mwanangu, naamini kuna siku itanitoboa, itanitoa huko nje, nitoe makanika mkubwa hata niende Ulaya huko.
Lakini mbona umeamua kwa gereji huku Taveta? Mbona hata usinini ungepiga Nairobi?
Au unajua hapa ndo kutokana na mimi na ukaribu sana na bosi wangu na hapa ndo nilianziaga kazi. So ilibidi tu nirudi hapa hivi na nipige shughuli. Unajua? Yeye ndo nilimpigia mtu wa kwanza akaniambia, ah, haina shida kijana wangu, wewe rudi kazi.
Sasa
So ndo hivyo bro.
Tenda kufikishia Wakenya tunaona watakusaidiaje kusupport muziki wako.
Sawa bro, haina noma ndugu yangu.
254.
Kenya. It's about to get kiss. Mwah.
Vera Sidika hii leo Septemba 30 ni kumbukizi ya kuzaliwa kwake na ametimiza miaka 32 kwa sasa. Ukumbuke siku 7 zilizopita alisema kwamba atasherehekea birthday hii akiwa amejifungua mtoto wake ambaye ni wa kike kama ambavyo alireveal hapo mwanzo. Sasa haijawa hivyo na huenda tukapata story positive baadaye toka kwa mrembo huyu, ila kupitia Insta story alishare picha hizi na wishes toka kwa watu mbalimbali pamoja na media za Kenya ambazo wamemuwish kwenye siku hii muhimu kwake ya kuzaliwa kwake. Ambao wamemuwish kwenye siku hii muhimu ya kuzaliwa kwake.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.